Naam, nipo station hapa kupiga stori na wana station, na mbele yako yupo mzee wetu hapa, mzee Mtitu, aje kuiongelea Simba yake, lakini wamefuzu robo fainali, nusu fainali mbili kwa wiki moja, sio masiara na sio jambo la mchezo kama wenyewe wanavyokuambia. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, ujambo ba?
Wema kabisa.
Salama, alhamdulillah.
Eli, mbona kama umepoa hivi?
Nashukuru Mungu. Nimepoa, si ndio unaniuliza hali? Sasa hali ni bwate tena?
Au amini kama umefika nusu fainali?
Kwanza umeniuliza hali. Sasa unaponiuliza hali ni bwate?
Naona salamu umeitoa kinyonge sana mzee wangu.
Ndio wajibu wa salamu.
Itolewe kinyonge.
Salamu huwezi kuitoa kwa ukali. Yule mwenzio anayekupa salamu ataona huyu bwana leo vipi kachanganyikiwa.
Hivyo eh? Lakini kuna ile shauku fulani hivi, tabasamu nini?
Shauku si unaiona tabasamu, angalia kwenye kamera yako kule hakuna tabasamu. Ipo.
Ndio inatoka sasa hivi hapa. Bwana, Simba yako imefuzu nusu fainali ya shirikisho. Hiyo ndo kubwa zaidi, sikupata muda wa kupiga stori na wewe. Una maneno gani ya kuzungumza, maoni yako baada ya kufuzu nusu fainali na mnaenda kucheza nusu fainali?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniachia pumzi kwa siku ya leo na kuweza wewe kupata bahati kwa chombo chako kwa mara ya kwanza toka kianzishwe chombo hichi kuongea na mimi.
Ndiyo mzee.
Hiyo ni bahati kubwa umeipata leo.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kumshukuru Allah kuniachia pumzi, basi na bado niko kwenye saumu ya 6.
Hujamaliza bado.
Ndo namaliza leo kama Rabbi atanijalia kufika mpaka ile magharibi.
Unamaliza. Inshallah.
Ndio leo ninamaliza. Kwa sababu shwari hii yote ni ya kufunga 6 ilikuwa.
Mwenyezi Mungu atie.
Kwa hiyo katika hilo namshukuru Allah. Naam.
Uko vizuri.
Sana tu. Hili ambalo umeliuliza la nusu fainali,
Naam, nusu fainali.
Nusu fainali ni fahari kuingia katika mashindano makubwa kama yale, lakini si fahari ya Simba, kwa sababu si mara ya kwanza kuingia nusu fainali za mashindano ya CAF.
Ndio.
Hii itakuwa nusu fainali ya tatu sasa katika kuingia kwenye mashindano ya CAF.
Fainali ya tatu.
Ya tatu.
Nusu fainali.
Yes. Nusu fainali ya kwanza nimeingia 1974 klabu bingwa Afrika. Nikatolewa na Mehara Al-Kubra Misri.
Eh bwana.
Nusu fainali ya pili nikaingia hapa na timu moja inaitwa El Harash ya kutoka Algeria. Baada ya kumtoa Viakao nikaja kucheza na El Harash nikaingia nusu fainali.
Ndio.
Hiyo ni katika mashindano ya CAF ni nusu fainali ya pili. Hii hapa ya juzi ya tatu.
Kumbe sisi hatufahamu hilo.
Naam. Ndio hilo nakuelekeza.
Wamepata bahati kweli wanabipo leo kusikia historia kama hiyo.
Hii ni nusu fainali ya tatu, na nusu fainali za sasa hivi ama mashindano ya sasa hivi ya CAF, kadiri unavyopiga hatua moja basi CAF nao wanakupa hatua nyingine. Tumeingia nusu fainali juzi, tumekokota pointi ambazo CAF wanasema ukikokota pointi hizi na mpinzani wako ambaye unashindana naye akishindwa, wewe unavuka pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashindana na Zamalek.
Naam.
Kama mwenzetu angeshinda angekuwa yuko juu yetu, lakini tumeshinda sisi, basi tumechukua pointi zake.
Ndio. Naam.
Sisi tumesogea kidogo baada ya kutoka nafasi ya 7 tumesogea mpaka hapo tulipo.
Mmemnyang'anya. Nafasi ya 4.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo ni furaha kwa wana Simba, ijapokuwa nilimuona siku moja unamuhoji mdogo wangu Nasoro, ulivyomuhoji alikuwa anasema kwamba Simba wanajidanganya kwamba wameokota wamepanda katika renki za CAF wakati ligi haijamalizika. Labda mifumo ya sasa hivi haifahamu, ndio maana akazungumza yale.
Au kwa sababu ya wivu.
Nadhani kwa sababu hata wao katika klabu bingwa Afrika walivyokuwa wanacheza katika mashindano yale, kama wangefanikiwa kuingia robo fainali tayari walikuwa wanaokota nafasi nyingine zaidi. Sasa ilikuwa ligi ishaisha ya CAF.
Ilikuwa bado.
Kwa hiyo kadiri unavyookota pointi na CAF wanakuongeza nafasi ya kusogea.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wakubali kwamba sisi tuko nafasi ya 4 kwa pointi zetu ambazo tunazo. Yeah.
Unauzungumziaje mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya tarehe 20 weekend hii, mnacheza na Stellenbosch kutoka South Africa? Miaka ya karibuni mlivyokuwa mnaishia robo finali, mara nyingi timu za South Africa zilikuwa zinawasumbua mkifika hatua kama hii. Una neno gani na maoni gani ya kutia dhidi ya huu mchezo ambao unaofuata?
Unajua kila zama na wakati wake. Katika hizi zama za wakati wake, zama iliyopita si zama hii. Ijapokuwa timu ambayo tunakutana nayo hatuifahamu. Na hawa watu ambao huwafahamu kidogo wanakuaga na shida kidogo. Tofauti na wale ambao tulikuwa tunawafahamu Kaizer Chiefs na Orlando Pirates.
Orlando Pirates.
Wale tulikuwa tunafahamu ni timu kubwa, lakini tukawa tunagawana, ananifunga na kuja namfunga. Lakini kwangu mimi ndo haitoshi.
Ndio.
Lakini huyu simfahamu, ni mechi ngumu itakuwa.
Mechi itakuwa ngumu.
Mechi itakuwa ngumu, na kwa taarifa ambazo ninazo wanaingia hapa kesho.
Naam, kesho wanaingia.
Kwa sababu na vijana wangu pale South Africa nilikuwa najaribu kuzungumza nao karibu siku mbili tatu, wanasema ile timu sio maarufu sana pale, lakini imefanya uwekezaji na doni mmoja mzito sana, amefanya uwekezaji wa kutosha tu katika ile nchi kwa mpira wake.
Ndio.
Ni timu kama ili unavyoiona KMC na, lakini wana watu waliokuwa wazuri.
Ndio. Wana watu waliokuwa wazuri. Licha ya watu kusema kwamba kocha wenu wa Simba Fadlu Davids kuzaliwa kule na amesoma chuo kule cha mpira, huenda ikawa rahisi au ikawa ngumu kupata matokeo, lakini advantage nyingi sana wanampa kocha Fadlu Davids na timu yake ukilinganisha vikosi vyote viwili, kwa sababu ni timu ambayo ilopanda daraja sasa hivi na inafanya vizuri.
Ndio maana nikakupa kwamba kila zama na wakati wake. Fadlu alipokuwa anasoma alisoma wakati huo, na baadaye akafundisha mpira maeneo yale, na kweli timu ambayo aliyokuwa anaifundisha Fadlu na ile timu walishawahi kukutana mara mbili huko, kocha mwingine na yeye Fadlu akiwa kocha wa timu hiyo ya hapo kwao Cape Town, lakini aliwagaragaza, aliwapiga mechi zote mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tusiseme kwamba kwa kuwa Fadlu ni wakule basi tukawa tumepata wepesi. Hapana, wepesi hauwezi kutokea hivyo kama hatukujitahidi.
Ndio. Hawezi ukatokea wepesi bila kujitahidi.
Lazima tufanye kila njia apasuke za kutosha.
Bwana mzee wangu, mimi najua wewe ni mtu wa mpira sana na unaangalia sana timu yako na mwenendo unavyoenda. Kwa wachezaji wako unavyoona namna safu ya mbele ambavyo watu wanailalamikia kupoteza nafasi nyingi. Inaelekea mchezo ambao hawa kanuni yao mpaka sasa hivi nilivyowafuatilia ni wanakaba sana, wana mabeki wazuri kuanzia pale katikati kurudi nyuma, wanakuzuia kisawasawa. Na sisi tushazoea kutengeneza nafasi nyingi, lakini mnashindwa kuzitumia. Je, hii unaliona vipi kuelekea mchezo wenu?
Simba mpaka wanafika hatua hii ya nusu fainali wamekushafunga magoli mangapi? Kama safu yetu ya ushambuliaji ina shida, wameshafunga magoli mangapi?
Ndo zile goli 2, 3, 1, 8.
Na mtu anatoka.
Na mtu.
Sasa mlitaka mpaka tufunge 8? Si unaangalia na ile timu ambayo imeipata.
Lakini mechi kabla kuingia nusu fainali walisema hii Simba wanaweza kuimaliza mapema, lakini kutokana na udhaifu wa kule mbele ndio maana wakasema
Sio udhaifu, ni kanuni ya mpira kwamba tukiwa tumefikia hapa tunarudi tunacheza kwa namna hii. Ni kanuni ya mpira. Kwa hiyo sisi kuingia kwenye hatua ile ya penalty ni kanuni zimeturuhusu. Msiseme kwamba eti safu yetu basi tusingepata hata zile goli mbili kama safu yetu sio nzuri. Wao mbona walipata goli mbili kwao? Na wao wana safu nzuri. Halafu ile timu mnayosema kwamba ina ulinzi mzuri, Berkane kawapasua ngapi? Berkane kawapiga 5, akaja akawapiga 3, jumla 8. Sasa mnakujaje kusema kwamba eti ile timu ina safu nzuri? Pengine katika timu ambazo zimefungwa goli nyingi mpaka inaingia hatua ile ni yule bwana ndo aliyefungwa goli nyingi.
Wapo ni mwendo wa kuchanga karata vizuri tu.
Ni kuchanga karata vizuri na wachezaji waamke vizuri, wawe waingie kwenye mashindano.
Kwenye mechi.
Ndio. Basi hilo tu ndio linahitajika.
Ndio linalohitajika.
Utakuwepo Zanzibar.
Nikijaliwa kuwa na nauli nitakuwepo Zanzibar.
Asante sana MZEE Mtitu, umezungumza na wanabipo vizuri. Nadhani ujumbe wako nitaufikisha kama ulivyoongea.
Na niwaombe mashabiki na wanachama wa Simba kule Zanzibar na hapa Dar es Salaam wajaze uwanja mapema. Kwa mujibu wa habari, Ahmed Ally alitoa taarifa toka jana kwamba wasitegemee kununua tiketi siku ya mchezo pale mlangoni, kwa sababu Zanzibar bahati sio mbaya, uwanja wake sio mkubwa sana wa kuingia watu wengi kama ulivyo hapa.
Ndio. Uingiwa. Ndio.
Kwa hiyo watu 15,000 madakika tu watakuwa wamemaliza.
Na 800.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo watu wafanye bidii wanunue tiketi mapema, Jumapili waingie pale pasipokuwa na bughudha.
Na.
Alafu bahati sio mbaya, wenzetu wanafuata utaratibu Zanzibar, wako vizuri katika mambo ya kuchuja watu wanaotakiwa kuingia, sio kama tulivyo sisi hapa, umekuja saa 10 unapewa tiketi unaingia.
Wako vizuri. Ndio.
Umenielewa?
Naam.
Kwa hiyo niwaombe wanachama wa Simba na mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji wote wetu na morali mmoja, kwa sababu hii ofa imetujia.
Naam.
Hii ofa ya kufika mpaka leo imetujia, hatutaiacha. Katika sehemu zote tu, kwenye ligi huku, kwenye FA ya huku, kwenye kule shirikisho, ni ofa sisi.
Ndio.
Wala hakuna mwenye mategemeo kama Simba angebaki peke yake katika mashindano haya,
Kabisa.
kuliko wale ambao waliosema kwamba wako vizuri kuliko timu zote. Mpaka sasa hivi wamekula nyoya,
Na aliingia na kakuleta.
na walikuwa na calculator muda wote, walikuwa wanahitajika wapate goli moja tu, lakini zikawashinda goli moja tu ili waingie kwenye hatua ya robo, lakini wamechemka.
Wanapiga saa. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine mpira ni mipango, sio mpira mazungumzo ya mdomoni, tuna kikosi kipana sijui tuna hivi. Unacho kikosi kipana labda cha kucheza na stendi hapa. Kama na stendi sawa.
Midomo imekuwa mingi sana.
Kama na stendi sawa. Sasa watu wale waliopata goli 8 jana, si ndio wale wale walikuwa wamecheza na wale wa Algeria? Si ndio wale wale? Lakini siku ile hata la mkono halipatikani.
Ndio.
Lakini jana watu wanafunga wanavyotaka. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sisi mpaka sasa hivi tunaitumia hii ofa na tunamshukuru Allah kwa kutujalia mwenendo huu wa kupata ofa.
Mzee wangu shukrani sana.
Alhamdulillah, nashukuru.
Haya, asante.